Kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, we got TID top in Dar es Salaam, tapadi tapadi, mzee Kigogo Warioba, Power Bank. Una nini la kutuambia leo mzee wangu?
Kwa hiyo utanionyesha kwenye YouTube peke yake au niweke kwenye TV?
Wherever you want, homeboy.
Wewe niambie naruka wapi?
Kote kwenye YouTube, kwenye TV, kwenye hapo Papichulo, yani mniambie kwanza kuhusiana na hilo kwanza.
Alafu microphone, kumbuka season haijaisha, mtoto mdogo.
Social distancing.
Yaani na mic kidogo unarudisha nyuma.
Hapa iko vizuri.
Hapo iko vipi?
Hapa mahala pake bana.
Hapo. Hii sauti kali itapunch mtoto mdogo wewe.
Nyama hapa mahala pake. Have you washed your hands
Have you washed your hands?
with the soap?
Sasa hivi sikupi water, running water, nakupa waterfalls. Have you washed your hands with the waterfalls? You doggo. Get out of here. The interview's over. I'm going.
Hapana. Bana, TID ngoma kali sana featuring M to the P. Mbali na hii kazi mlishakuwa muda mrefu sana. Sidhani kama mlishakuachia kazi before na hii.
Hii kazi nimeachia baada ya kutoa ngoma yangu na Chameleone wiki iliyopita. Yeye ilikuwa ni muda wake wa kutoa hii kazi sababu tulirekodi kama miaka 2 imepita sasa hivi. Lakini nashangaa sasa hivi amekuja na hii idea, so nikaona ni sawa, ni vizuri atoe watu waisikie idea kali. Tita Chaka amefanya tena beat mpya. So ni mziki wa aina hiyo wa muda huu sasa hivi. So kumbuka, lakini kuna ngoma yangu mimi na Chameleone ambayo nimeitoa kama ina siku 5 imepita hivi.
Hapo hapo Chameleone, video yake nimeiona ni kama animation fulani hivi. Nini ile? Ilikuwaje the idea?
Animation idea sababu tumeona kwanza corona imetustuck at the moment, hatuwezi kukutana tukafanya hii kitu. Kampala kuna curfew, then it's hectic. Yani corona imetuzingua, lakini still mziki ni mziki tu. Mziki mzuri unatakiwa utoke watu wausikie. So the idea of animation ilikuwa ni idea yangu na Chameleone pia. So mziki umekwenda wa Kampala wapi, watu wanausikiliza wanaupiga. Yani mziki upo kwa kifupi, mziki.
Yeye uko na support?
Mziki upo tu, post za kutosha. Kabisa. Leo na Island wanasupport mimi sana. Nimeshakwenda kufanya kazi nyingi za kwao. So that's why you see niko Chameleone yuko willing kufanya kazi na mimi anytime.
TID, vaa post yako uliandika watu wanatumia sana rasilimali zako. Unatoa misemo, watu wanaitumia, lakini wewe dili upate, unahisi kama unabaniwa hivi. Kuna haja ya kufanya kitu kuhusiana na hii issue?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli unachosema, uliona post yangu na niliandika, nilikuwa very emotional na nilikuwa imeniuma sana. Na niliona kwanza kwa nini watu wanatumia. Ukiangalia kwenye mitandao kama ya TikTok wametumia sauti yangu sana. Na wakati tulikuwa tu hapa East Africa tuna rekodi, lakini hawa wewe afu kwa nini unasogeza mic bwana?
Mimi na wewe.
Unajisahau nini wewe? Kindergarten.
Okay, tuendelee ndugu yangu.
Mtoto mdogo unajisahau nini?
Tulia basi. Acha.
Umeona bwana, bwana, afadhali niongee na cameraman sasa hivi.
Ongea na cameraman.
Ana thamani kushinda wewe. Umeona bwana, huyu anajua kabisa kwamba mimi nadhulumiwa. Na mimi nadhulumiwa sana. Kwanza nakupa siri moja, mtandao wa TikTok na udai pesa nyingi sana. Na kama huyo ndo angekuwa mtangazaji wa TikTok kashaumia long time. Huyu hapa. Katafunua mara mbili, weka begani na mtupa juu afu naondoka hilo eneo. Akitua sipo. Mtoto ni mdogo sana.
Wewe unachukua hatua gani sasa kuhusiana na hii issue?
Hatua kali nitafanya, hatua ambayo nitatumia sheria kama inavyotaka, lakini siwezi kufanya chochote zaidi ya hapo. Otherwise that was a joke. Lakini nataka nikwambie tu, ukiona nalalamika ujue it's true. Na wewe mwenyewe umeshuhudia. Yeah, so this is not true. Kwa nini watu wafanye? Sio kweli kabisa hivi. Haitakiwi. It's not right at all.
Na maneno yako mengi huwa unayafikiria wewe yanatoka tu, wewe unayatoa tu bana, mimi kwa sababu ni TID natufanya tu.
Hapana, hivi vitu vinakuja ni talented. Alafu mimi mwenyewe tu yani niko kwenye upeo huo wa kujua sasa hivi na creative vitu before. Hakuna vitu ambavyo vinatengenezwa hapo hapo. Asikudanganye mtu, you have to practice what you preach. Msikia mtoto mdogo eh? Practice what you preach. You got me? Narudia tena, practice what you preach. So people think stupid sometimes, but I'm telling you, this thing's coming natural from me because I know what people want. Ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. The interview is over.
TID. All we know kwamba TID ndo mnyama kabisa. Everybody ana agree kuhusiana na hilo. Kuna wasanii sasa hivi nao wanajiita wanyama wanyama. Umeona bana? Mtu fulani mnyama, mtu fulani mnyama. Juzi pia Wema Sepetu naye amejiita mnyama twiga. Inspiration imetoka kwako. Watu wazidi kukutumia mzee mnyama mnyama. Huu nyama wewe huwa nao unawapitisha au wanajipa tu?
E bwana, e bwana, ni kweli ni yeye.
Ni yeye.
Twiga.
Yeah.
Ni yeye, ni yeye. Twiga mama.
She's brave enough to call herself mnyama. That's what I like. You see, sasa there is an outlook ya mnyama kwamba anakuwa ni special. You know why? Because imagine watu wanataka kuwa wanyama pia. So namcongratulate Bibie Wema Sepetu, whatever you are, you got my kiss. I love you so much. Ni yeye.
Asingejiita jina la twiga, jina gani singekuwa linamfaa zaidi?
Labda Mwanaidi. Mwanaidi lingemfaa.
Jina la mnyama tunazungumzia sasa, jita mnyama twiga.
Ah, bana, interview imeshaisha hii au unatafuta matatizo na mimi?
Soma serious.
Nakupa swali moja la mwisho.
Kuna wanyama vingine vicheche, kuna fisi, kuna mbuzi, nao ni wanyama. Sasa wewe ndo mnyama mwenyewe tunajiuliza. TID ametoa vibali.
Hao wanangu wote, wanangu, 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 hata kama mtu fisi, hata kama paka, kama mnyama ni mwanangu, nitafanyaje? They like my style, mtoto mdogo. Can't you see that? Get out of here.
Ngoma Nilikataa ilikuwa ngoma kubwa sana. Featuring ngoma Nilikataa ilikuwa ngoma kubwa sana. Naomba mimi niko behind, nilikuwa sijui ile kitu au anayekusikiliza ajui. Tupe ka intro kidogo sana ile ngoma. Nipe story kuhusiana, nataka story ambayo hujawahi kuzungumza mara.
Leo story, too much story, man.
Dakika mbili
There's a lot of applications, right?
kuhusiana na hilo.
There is 100 of application I need to work on. Nime download application like a thousands, and you were wasting time asking me a lot of questions.
Kupitia Top 20 ya East Africa Radio huwa tuna kipande kinaitwa Shati Rewind. Kwenye Shati Rewind kuna ngoma kali sana zinapigwa za kitambo. Wiki hii nataka turuke na kwako Nilikataa. Nataka nijue behind ya ile ngoma kulikuwa kuna nini? Nilikataa.
Okay. Behind Nilikataa kulikuwa kuna TID tu, kwa sababu ile ngoma niliandika mimi Sweden na nikaishaifanya Sweden kule kule kwa producer mmoja anaitwa Boni. Kipindi hicho huyu Salam nani huyu alikuwa tu chawa wangu, huyu SK sio nani. Alikuwa tu popote na ananiambia kuna mwana anarekodi na nini, yeye ndo kama mpambe wangu. Lakini ndo mziki ulivyo. Mziki ndo uko hivyo. You expect unexpected. Tukaja Dar es Salaam, Salam akasema mimi natoa pesa zangu mnyama, hii ngoma uipige tena. Kipindi hicho Salam hata hajakutana na msanii mwingine ambaye anammanage sasa hivi. So that was a coincidence. Hey, mziki umeenda bwana, mimi nikasemaje sasa hivi nataka kutoa ngoma ya Top Band au vipi bwana? Nataka ngoma ya Top Band, kwa nini nisichukue hii ngoma nikaingiza kwenye idea yenyewe kabisa, nikamweka kama Q Chief Mr Blue. Basi ndio kilichofanyika, nikamuingiza Mr Blue, nikamuingiza na Q Chief wakaweka verse. Baadaye Q Chief akaniambia bwana, mimi nataka kujiunga Top Band, lakini kumbuka before Top Band ilikuwepo inafanya kazi. Top Band maana ni Top in Da Band. Q Chief akajiunga tu kama featuring artist mwingine yoyote, lakini kulikuwa hakuna connection yoyote, kwa sababu Waswahili saa nyingine wanafikiria vitu vingi, wanaona ah, Q Chief naye kawa hapana, Q Chief like any other artist, kama mpigaji nani. So it was that coincidence, na huu wimbo ukawa mkubwa zaidi, tukauza albamu, lakini Q Chief akaja na mapolisi anadai pesa nyingi, but it was stupid then, lakini right now nimeona tu tulipoteza a lot of talent, a lot of time, a lot of good energy, a lot of talents kwa kitu ambacho hakikuangaliwa mbali sana. So to me this song ina means a lot.
Shila alikuja na polisi kwa maana gani sasa? Kwa madai ya kuhusiana ngoma au hakimiliki za ile ngoma?
Kama hataki tu maendeleo yoyote na hiyo project ya Top Band, anataka nimlipe chake aendelee abaki kutokana na mauzo. Kwa hiyo nilichofanya tu katika ile milioni 10 na iliyotolewa na mdosi, nikampatia milioni 2, nikamwambia tena ukiondoka usigeuke nyuma, mtoto mdogo sana.
Tunakutana Kinondoni baadaye.
Sikutani naye sana, namuonaona sometimes kwa mbali.
Sawa, ile ngoma kuna Irene Uwoya, nimeona sura ya Irene Uwoya ile ngoma kwenye ile video. Ametokea wapi na ilikuwaje kwa Irene Uwoya kwa kipindi kile?
Ilikuwa kazi yangu kipindi kile, ilikuwa kazi yangu, lakini si unajua tena Kinyamwezi au vipi bwana, hadi kwenye mavideo nini, lakini kazi yangu kiaina kama inakuja inakataa. Swali la kifala sana, endelea na swali jingine, mtoto mdogo.
Sawa, nataka tujue hapo bwana TID. Hii kweli inaenda kwenye radio, nataka nikuulize. Kwa Irene Uwoya ilikuwaje?
Ah, hivyo hivyo
Alichukua mkwanja?
ilikuwa kazi yangu, uelewi? Huyo mtoto mdogo.
Alifanya kwa mapenzi kwa hiyo.
I think those are things you do for love. Nilikuwa na mdate nini, she used to be my girlfriend, yeah, so kujua, so sisi watu wa kuonyesha onesha kama unamdate Irene Uwoya nini kipindi kile, it was too small, it was too personal, unajua mambezi kwao nini nini, vitu vingi vimefanyika.
Sisi tulikuwa tujui kuhusiana na hilo.
Watoto kama nyinyi hamwezi kuelewa, watoto ni wadogo sana, kwa sababu sisi we respect each other, but you know, lazima umdate Irene Uwoya kipindi kama kile.
She's hot, yeah.
Tumzungumzie Baisa.
Hot right now, you know what I'm saying? She's still hot right now. And I wish to date her sometimes again.
Sasa tumzungumzie Baisa. Baisa kipindi kile kwa rapa mmoja mkali. Na kuna marapa wakali wengi wengi na Chidi Benz Ngwea. Kwa hiyo ni sababu na mimi top namchukua Baisa mkaa hapa umiza.
Baisa is the best. Kwa kifupi, Baisa ni mkali sana na ametisha kwenye ile ngoma. Trust me, Baisa ametisha na mwenyewe umejua kabisa chaguo langu lilikuwa ni kali na I was precisely right about the decision. Na nimesema kabisa Baisa ata execute your plan ukimweka hapa Q Chief, na Baisa is the right person for the job. It's like to tell somebody else sasa hivi nani right president of the time. Ni Magufuli tu. Ni yeye, it's the right pick. Ni yeye.
Tutegemee collab nyingine kama ile irudi tena.
Inshallah Mungu akijalia tutafanya. Inshallah.